Mtu akikupa simu kutazama picha, usiscroll kuona picha nyingine. Ile picha ambayo ulipewa uiangalie, ndio hiyo hiyo, baki nayo, kwa sababu kuna vitu utakuja kuviona utaanza kumkosea mtu heshima. Lakini mtu pengine alikuwa anakuheshimu na akamwambia, ndugu yangu, ona kama Jeffrey jana alikuwa wapi, huyo hapa.
Unajua kwa nini nimecheka sana? Hiyo kauli uliyosema imenikumbusha tukio ambalo natamani ningekuwa naweza kulihadithia kwenye mawimbi hapa, lakini TCRA kwa hiyo tukiondoka hapa nje studio unikumbushe, nitawapa kisa kuhusu kitu hicho hicho ulichohadithia.
Sijui kwa nini binadamu wana tabia hizo kwa kweli. Wewe umepewa simu
Curiosity tu. Kuna msemo wa Uingereza anakuambia curiosity killed the cat.
na mtu akikupa kamanda, mtu akikupa picha simu hivi, yani amekuamini, kwa nini na usifanye kitu ambacho ili kumwaminisha kwamba kweli
Ni sawa kwa mfano unaenda kukaa sehemu labda, alafu yule mwenye nyumba anakuambia bwana chumba hiki usiingie. Kwa hiyo kuna kitu katika nafsi yako kitakwambia bwana ingia, ingia, ingia. Ndio curiosity.
Alafu hapo hapo sidhani kama siku hizi hata watu wanatoa simu kwamba ukimwomba simu mtu atakupa kiurahisi. Mambo yamebadilika siku hizi.
No, kwa mfano kuna zile stories za wana. Bana, umeona pisi yangu hii hapa I say, imenicheki leo.
Sasa ushamtengenezea mazingira tayari ya kwenda extra mile.
Ila
No. Hii hapa nakwambia, umeniambia picha yake kwa pia hapa. Ah, chukua. Wewe tena nimekupa picha unaenda tena hivi. Ah, kumbe na huyu uko
mimi yashai kunikumba majanga makubwa sana kwa mambo hayo hayo kwenye mahusiano yangu zamani sana, zaidi ya miaka 10 iliyopita. Binti yule aliniomba simu yangu kwamba simu yake imeisha chaji, anataka mpigie mama yake, sijui anaumwa. Mimi nikampa. Kumpa, tulikuwa kama kwenye mgahawa hivi, akaenda chuoni. Sasa chuoni pale si yuko peke yake. Alafu kuna teknolojia ile ya kuhamisha WhatsApp. Yaani unaweza ukahamisha WhatsApp ya mtu kwenye simu yako.
Yeah.
Kuna namna hivi ukisoma soma tutorials zile, akafanya vile vile WhatsApp ikaja na taarifa za kama miaka 5 nyuma hivi. Kwa hiyo mimi nikawa natolewa ushahidi tu kwamba bwana, huyu mlikuwa mnaongea nini hapa, katika moja ya majanga makubwa ambayo yamewahi kunitokea kwenye masuala ya mahusiano ni hiyo. Nikasema mimi habari ya kutoa simu yangu sirudii tena.
Bana, sawa sawa. Sio sawa, sio sawa. Magolikipa wa timu ya taifa ya Uholanzi ni Mark Flekken, Robin Roefs na Bart Verbruggen.
Verbruggen.
Yes, lakini kwenye upande wa madefender huyu Robin Roefs sijui anacheza timu gani kule Uholanzi, lakini Flekken anacheza Leverkusen, Verbruggen anacheza timu ya Brighton Hove Albion, Nathan Ake wa Manchester City, Denzel Dumfries wa Real Madrid, Jorrel Hato wa timu ya Chelsea, Jurrien Timber wa Arsenal, Jean Paul van Hecke wa Brighton, Virgil van Dijk wa Liverpool, Micky van de Ven wa Spurs. Lakini kwenye eneo la kiungo ni Frenkie de Jong wa timu ya Barcelona, Marten de Roon Atalanta, Ryan Gravenberch wa Liverpool, Teun Koopmeiners wa Juventus, Tijjani Reijnders wa Manchester City, Guus Til wa PSV, Quinten Timber wa Olympique Marseille, Mawifa wa Brighton. Lakini kwenye
Roefs anacheza Sunderland.
Sandal, ndio kumbe ndio kipa jina anaitwa yule.
Yeah.
Okay, lakini eneo la ushambuliaji ni Brian Brobbey wa Sunderland, Memphis Depay wa Corinthians, Cody Gakpo wa Liverpool, Justin Kluivert wa AFC Bournemouth, Noah Lang wa Galatasaray, Donyell Malen wa AS Roma, Crysencio Summerville wa West Ham na Wout Weghorst wa Ajax Amsterdam.
Da, usingemuita Summerville ningeandamana ise, ningeenda mpaka kwenye ubalozi wao pale.
Kweli. Sasa kuna kitu ambacho kamanda ulikuwa unahoji kuhusiana na, ulikuwa unamuuliza Kavyo Nasir hapa, kwa nini unahisi, yani kwa nini umewapa nafasi hayo mataifa matano lakini hujampa Uholanzi, na ukamuuliza je, Holland wakichukua ubingwa itakuwa surprise?
Yeah. Yeah. Wakishinda itakuwa surprise. Yeah.
Kwa nini wewe unauliza as if kama Uholanzi ni mabingwa angalau hata mara mbili wa michuano hii?
Of course, cha kwanza unachotakiwa kujua Rich ni kwamba katika historia ya kwanza kabisa Uholanzi ni taifa kubwa katika historia ya football. Ukiondoa mashindano tu haya ya sijui World Cup, sijui Euro, lakini reputation ya Holland kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni kubwa. Hawa ni watu ambao wana influence katika mifumo ya football, wana influence katika the way ambavyo youth football inakuwa developed. Kuna makocha wengi sana wa maeneo tunayotokea huku Afrika wamekwenda kupata kozi zao za youth football Holland na vitu kama hivyo.
Ndio.
Na Waholanzi ni watu ambao ni watu innovative ama ni watu wenye ubunifu wa ziada kwenye masuala ya football.
Ubunifu.
Kwa mfano, nimewahi kutazama documentary moja ya Ajax Amsterdam.
Yes.
Ajax wana formula ya scouting ambayo ile formula nadhani inatakiwa ipitishwe Kama formula ya dunia nzima. Huwa wakiscout watoto wadogo wale wa miaka kati ya 7 mpaka 10. Wanawaachia wacheze mpira hivi, alafu wao wanakuwa wana vitu vinne ambavyo wanavitafuta. Wana formula yao inaitwa TIPS, TIPS.
Okay.
T stands for technique, I stands for intelligence, P stands for personality, S stands for speed. Kwamba hivi vitu vinne ukiwaangalia watoto wakiwa wanacheza, mtoto mwenye technique, mwenye ufundi ule wa kucheza mpira utamuona, mwenye intelligence
Kwa hiyo pana ufundi, uwezo wa kufikiria, maarifa,
Kichwani.
utamuona, mwenye personality kwamba kuna mmoja utamuona anawaelekeza wenzie, piga, nenda hapo, fanya hivi,
haiba.
Van Dijk.
umeelewa? Kwamba ana hiyo leadership personality. Alafu mwenye speed, you can't coach speed kwenye michezo. Speed ni component muhimu kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo coming up with hiyo formula tu inakuonyesha Uholanzi kwenye eneo la coaching ni watu gani. Lakini speaking of mambo kama total football. Total football ni kitu kimebuniwa na kina Rinus Michels, one of the greatest coaches wa Uholanzi wa muda wote.
Yeah.
Ndio.
Tikitaka hii ambayo Pep Guardiola anasumbua nayo watu, Johan Cruyff na makocha wengine wa Kiholanzi.
Yani Cruyff.
Uholanzi ukizungumzia kuzalisha vipaji tena kwenye maeneo kwa mfano ya washambuliaji, mabeki wa kati, midfielders, huwezi kuwaacha Uholanzi. Lakini kwenye international tournaments huwa hawazungumzwi. Yani failure ya Uholanzi inazungumzwa bahati mbaya, lakini nobody holds them accountable kwamba nyinyi ni taifa ambalo mnatakiwa muwe mmeshinda World Cup angalau moja.
Inaonekana bahati mbaya.
Umeona the way watu wanavyosema Waingereza ama wanavyosema wa Italia kwenye failure yao kwamba hii ni World Cup ya tatu sijui ya pili mfululizo wanaikosa.
Mfululizo
Hakuna mtu kusikia mtu anazungumza hivyo Uholanzi ilivyokosa World Cup ya 2018.
18.
Hamna mtu alisema hivyo Uholanzi ilivyokosa World Cup ya 2002, tena kwenye kundi ambalo kulikuwa na timu za kawaida ambazo they should have beaten them.
2010.
Sawa.
Okay.
Na Uholanzi ndio taifa ambalo pia kwenye historia ya kombe la dunia wamecheza fainali nyingi ambazo hawakushinda. Wamecheza fainali tatu zote wamepoteza. 78, 74, 2010.
74 na 2010.
Na katika fainali mbili kati ya hizo wao ndio walikuwa favorites.
Yeah.
Wameingia kwenye fainali ya 78, 74 kama favorites.
Na 74.
Kwa hiyo kilichotokea pale ilikuwa ni surprise wao kufungwa na timu ambazo kila mtu aliamini kwamba Uholanzi kwa superiority yao, kwa ubora wao walitakiwa washinde. Sawa. Sasa hata kikosi cha mwaka huu kikiangalia, sawa, hakuna Marco van Basten, hakuna Patrick Kluivert, lakini bado kuna wachezaji solid enough ambao wanaweza kushinda.
Okay.
Ukiangalia bado VVD ni world class defender, Nathan Ake ni world class defender, huyu kipa kwa mfano Bart Verbruggen performances zake kwenye Premier League pale zinaonekana. Sawa, Frenkie de Jong, Ryan Gravenberch, Tijjani Reijnders, sawa.
Top.
Martin de Roon.
Jurrien Timber, ukizungumza vizuri na mashabiki wa Arsenal watakwambia kwamba Jurrien Timber ni moja kati ya mabeki wa pembeni bora duniani. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo that should translate pia akienda
Kucheza national team.
kucheza kwenye timu yake ya taifa.
Yaani kiufupi ni kwamba kuna kichaka ambacho huwa wanajificha. Na ukiitazama timu yao hata kwenye makala hii ya World Cup, wakati kamanda mdao tupo kwenye mapumziko, alivyokuwa anazungumzia Netherlands, ukasema wewe utakuwa surprised. Yaani utashangaa ukiona kama watashinda hii World Cup.
Yeah.
Lakini kwa ukubwa wao kama taifa lao kimpira na generation ama vizazi ambavyo wamekuwa navyo, na hata hichi kizazi cha sasa hivi cha kina Van Dijk, unaweza ukasema ukiwa compare na England, Portugal, Spain, France ni mataifa ambayo inawezekana kwenye vikosi wameshiba zaidi kucompare na hawa Uholanzi, lakini pia wana uwezo wa compete. Yani ni taifa ambalo lina uwezo wa compete nao mataifa manne ambayo nimeyataja, Argentina.
Yeah, kwa sababu kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Croatia mwaka 2018.
Yes, kwa sababu wakati mwingine kuna timu ambayo ukitajiwa tu baadhi ya majina, mfano France, Portugal, kila mtu anasema hii timu kuna kitu atafanya. Na kuna timu majina yao ni ya wastani, lakini tayari ukiwa connect kwa kitu kimoja wanakupa timu bora zaidi. Kwa mfano hao Uholanzi, ukiangalia tu kwenye eneo la kiungo, chukua tu idara yao ya kiungo ile, sawa? Ni safu ya kiungo ambayo inaweza kucompete na midfield yoyote ile duniani.
Frenkie de Jong, Tijjani Reijnders na Ryan Gravenberch. Hiyo midfield 3 kuna
Nzuri kabisa.
Na kwa bahati mbaya, yes, na kwa bahati mbaya wanamkosa Xavi Simons kwa sababu ya ile injury ambayo aliipata mwisho wa msimu.
timu ngapi za taifa zina midfield 3 kama hiyo?
Kwa kama angekuwa anapatikana, kuna complete set ambayo unaipata.
Lakini sorry, Xavi Simons Sidhani kama it's a big miss kwao, kwa sababu sio mtu ambaye alikuwa anaenda kumtegemea aibebe timu. Yeye alikuwa anakwenda kuongezeka tu kwa kitu ambacho tayari kipo.
Labda nachozungumzia ni kwamba katika eneo la kiungo mshambuliaji, sababu Xavi Simons
Yes, yani kuna set ambayo kwa viungo washambuliaji, kwa sababu ukiangalia profile za viungo wengi ni nature ya viungo ambao wanafanana ila wanatofautiana tu kiutendaji.
Yeah.
Na ukienda kwenye defense, I believe ni miongoni mwa timu ambayo wana safu bora ya ulinzi kwenye hii michuano.
Yeah. Imekamilika kabisa katika kila eneo, yeah.
Unanielewa? Labda defender wa kushoto ambaye ni more offensive, ambao pia hata anaweza akafanya hicho kitu. Kwa hiyo labda mtu mwingine ambaye anamkosa ni right wing.
Hata Nathan Ake amecheza sana beki ya kushoto.
Yeah, na kuna muda anatumia gari mpaka back three. Mtu ambaye anaweza kuwa anamkosa zaidi ni yule winga upande wa kulia anayetumia mguu wa kushoto, left footed winger. Ndio mtu ambaye anaweza nikasema okay, kulia wamejazana wapo wengi wakina Summerville. Wapo huo upande, lakini upande wa kushoto kuna mtu ambaye anaweza kusema okay, lakini pia najua Koeman anaweza akafix ukitumia back three
Lakini Cody Gakpo kwa Liverpool ndo anakocheza huko.
sawa, lakini sio kwa muda mwingi sana. Ndio maana nasema
Yeah, kiufupi kweli ni ukiangalia kikosi especially kwenye eneo la ushambuliaji, Brian Brobbey namba 9 tunaweza kukubali. Memphis Depay pia mara nyingi amekuwa akicheza hilo eneo. Cody Gakpo anatumia mguu wa kulia, Justin Kluivert anatumia mguu wa kulia, Noah Lang mguu wa kulia, Donyell Malen pia anatumia mguu wa kulia, Crysencio Summerville pia anatumia mguu wa kulia.
Sasa kuna namna ambavyo inawezekana Koeman akafix akamtumia Hato na Dumfries kama wings back wawili, kwa sababu Dumfries unajua kipindi chake chote cha Inter amechangia magoli 55 ndani ya misimu mitano. Kwa namba zake sio za kawaida.
Na hata kipindi akiwa PSV Eindhoven kwenye michezo mingi ikiwemo Nations League ambayo ilipoteza mbele ya Ureno, alikuwa anacheza kama wingback.
Yeah.
Anacheza kama wingback na walikuwa wanatumia mfumo wa mabeki watano, viungo watatu na washambuliaji wawili.
Watano. Washambuliaji wawili.
Wawili.
Yes.
Ya kwa kuna uwezekano huo pia, kwa sababu nikiangalia tu idadi ya walinzi, yani profile za mabeki walioitwa, naiona kabisa back three kwa upande wa Netherlands.
Na naweza nikatabiri hapo lazima nitamwona Jurrien Timber kama right center back, katikati Virgil van Dijk, kushoto hapo kati ya Jean Van Hecke au Nathan Ake.
Ake. Sema kwenye ile back three kati ya Timber na Van Hecke, mimi na prefer zaidi Van Hecke kuliko Timber.
Lakini Timber hawezi akupi flexibility kwa sababu kama ameshaweza kucheza kama right back kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Arsenal, anaweza akaoperate pia kama right center back, kwa maana kwamba humnyimi hilo jukumu la
Timber of course alikuwa anatumika kama center back, baadaye akafanya transition na kuja kucheza kama full back.
Yes, ndo nachosema baada ya transition ni kwamba kumbe ameonekana hadi hilo eneo anaweza kucheza, lakini kwa sasa hivi kama unatumia back 3, kwa nini usimtumie Timber kama center back ambaye anacheza upande wa kulia?
Unajua
Jukumu la kucheza kama mkoba kabisa Virgil pale kushoto hapa unaweza ukamweka na Van Hecke au na afu Van de Ven tena nimemsahau.
Ake au Van de Ven. Of course nakuelewa. Yes, Van de Ven si yupo kwenye orodha.
Yupo.
Unajua kwa nini nimemtaja Van Hecke?
Micky van de Ven yupo.
Yes, unajua Van Hecke ni miongoni mwa defenders. Kuna Van Hecke, kuna Ballard. Ballard yuko Sunderland.
Daniel Ballard ameitwa?
Daniel Ballard. Daniel Ballard si Muirish.
Nimemtaja tu kwenye hiyo orodha.
Ngajua ni nani?
Yaani ni ma center back ambao mimi binafsi, na kuna Alderete pia yuko Sunderland kama sikosei.
Ndio.
Kuna huyu Maxence Lacroix.
Faransa.
Nimegundua hawa nani defenders wa Uholanzi karibu wote wanacheza Uingereza kasoro mmoja tu.
Dumfries.
Ambaye
Dumfries.
Dumfries.
Wengine wote wanacheza England.
wakacheza England.
Wako Premier League. Nimewataja defenders kwa sababu kila nikiwatazama naona baada ya misimu miwili mitatu inawezekana wakawa kwenye mtazamo tofauti kabisa na watu wanavyowatazama sasa hivi. Ukiangalia Brighton, performance za Van Hecke zimekuwa performance bora sana sana. Yaani yes, Timber ni mbishi kweli kweli wakati wa kuzuia na anaweza akakupa mtihani mgumu ukiwa unacheza naye, hasa ukiwa mshambuliaji. Lakini nimemtaja Van Hecke kwenye ile back three kwa sababu unajua sasa hivi mpira umeadvance sana. Na prefer Van Hecke kwa sababu ya ile ni ball playing defender zaidi. Ukimwangalia Van Dijk ni box defender zaidi. Ukimwangalia Nathan Ake pia ni box defender zaidi. Lakini pia ana uwezo wa kuprogress mpira vile vile. Kwa hata kama anacheza timu it's okay, ana uwezo nayo kuprogress, lakini nimemprefer Van Hecke kutokana tu na kuna picha ambayo nimeiona kwenye build up ya Netherlands.
Jid of 4M anasema Van Hecke ni mzuri kwa zile pasi za muhimu za center back kama zile za Lisandro Martinez na Marco Senesi. Labda pengine sababu.
Alafu kingine hapo hapo, alikuwa anajaribu kupitia hapa. Unajua Netherlands siku hizi wameacha kucheza na back 3 eh? Ya, wacheza na back 3 siku hizi. Wanacheza back 4.
Yaani sijasema wanacheza na back 3.
Namjibu Rich, kuna kitu alikuwa anakizungumzia. I'm not challenging you, sio na wasiwasi katika hilo.
Hamna, ni it's okay.
Nilikopo naangalia jinsi wanavyocheza. Jo, kwa jinsi hichi kikosi walivyokiita, sio center backs wengi ambao wameitwa.
Yeah.
Ukiangalia kuna hichi kikosi, wameitwa center back, oh, no, wameitwa mabeki takriban 7.
Nafikiri center backs ni wengi.
Center back ndo wengi.
Ni wengi, lakini wameitwa mabeki takriban 7. Mabeki 7, unaenda kucheza na back 5, una options mbili tu kwenye nini? Kwenye bench. Nadhani hiyo sio ideal ya Koeman kuelekea kwenye nini? Kwenye World Cup. Na hivyo nimesema kwa sababu nimejaribu kuangalia mechi zao zilizopita. Why? Kwa sababu sasa hivi wana ile technical ability ya ushambuliaji, quality wanayo. Unajua kipindi cha nyuma kuna baadhi ya maeneo kwa yana limit ili kuweza kupata ile profile ya wachezaji ambao wanaowataka. Ndio maana ikawa inawapelekea kucheza back 5 ili kuweza kuaccommodate baadhi ya wachezaji na timu iweze kuwa na balance. Hata tukirudi kwenye Euros, sidhani kama walicheza kwenye back 9, kwenye back 3 pia.
Lakini Nasir, inawezekana uko sahihi, but mwalimu anapokuwa ameita ma center backs wengi kuliko ma full back, inatoa tafsiri gani?
Naam.
Kwa sababu Jorrel Hato ni center back.
Ndio.
Anaweza kucheza kama beki wa kushoto lakini ni center back.
Yaani kiufupi ni mtu
Jean Paul Van
Yani hapa kilichotokea,
mmoja tu ndo by profile naturally ni full back.
ambaye ni Dumfries.
Ni wing back Dumfries.
kitu ambacho kimetokea hapa ambacho tunasahau, hawa ni versatile players. Yake anaweza akacheza kati, anaweza akacheza pembeni. Timber anacheza kati, anaweza akacheza pembeni.
Sahihi kabisa.
Na hiyo kwenye development yao mara nyingi wachezaji waliokuwa developed Uholanzi wana specialize nafasi zaidi ya moja.
Hicho ndo
Na hata hivyo kwamba of course Koeman inawezekana akatumia back 4 kwa sababu ndo imekuwa ni base yake kubwa.
Amekuwa anatumia back four muda wote hapa.
Yes, lakini unajua watu wanaamini kamanda ukitumia back 3, back 5 ni kama unajilinda, lakini mara nyingi itatoa tafsiri ya kujilinda kutokana na nature ya wachezaji uliowaanzisha. Kwa mfano kwenye maeneo ya pembezi au kwa hao ma wing back, kuna namna timu inaweza kutumia back 5 ili kubadilisha muundo tu wa kushambulia. Kwamba bwana, kuliko kutumia njia ama kutumia viungo washambuliaji wengi kutokea ndani, kwa sababu tuna watu offensive wide, kwa tunaongeza huduma kwa washambuliaji. Let's say una washambuliaji wawili, au kamtumia Cody Gakpo pamoja na Memphis, au kamtumia yule alishine World Cup fulani kwenye baadhi ya mechi, Weghorst.
Nani huyo? Wout Weghorst.
Si
Yupo
Wout Weghorst.
ameitwa?
ameitwa.
Ameitwa.
Ameitwa, yupo.
Ameitwa, si ndio? Ukimtumia yule na Memphis, unaweza kujua bwana huyu ni mtu ambaye nature yake ni kama Paul Onuachu, mastriker fulani ambao wanataka service za cross zaidi.
No, lakini Onuachu is far more skillful mguuni kuliko Weghorst.
Okay.
Okay. Mbingu na ardhi.
Naongelea vimo. Yaani kwenye vimo ni watu ambao kidogo unasema service ambao wanahitaji cutbacks, wanahitaji crosses.
Sema mimi unajua tukiwa tunamalizia hapo tuondoke, but kutokuitwa kwa Jeremy Frimpong, kutokuitwa kwa yule Fleming ambaye ni striker wa Burnley ambaye alifunga magoli 11 kwenye ligi licha kwamba timu yake imeshuka daraja.
Yeah. Na Koeman niko hana taarifa yake.
Amjui.
Amjui, alikuwa amjui.
Zion Fleming.
Zion Fleming.
Kaweka chuma 11 kwenye mechi 21. Wastani wa goli moja kwenye kila mechi mbili.
Sio mbaya. Sio mbaya. Hii inatoa tafsiri gani?
Kwangu mimi kwa Fleming naweza nikampa case ya, sina case kwenye upande wa Fleming kwa sababu ya watu ambao wameitwa. Weghorst ni striker ambaye ana experience na timu ya taifa na mashindano amecheza, na Donyell Malen AC Roma msimu huu amekuwa na msimu mzuri kabisa na amekuwa amecheza katika top level. Next season anaenda kucheza Champions League, amecompete katika ile level kubwa. Nadhani mentality pia ameangalia ya wachezaji kuelekea kwenye haya mashindano. Mentality yao je, iko tayari? Kwa upande wa Frimpong ndo tunarudi pale pale. Aina ya mabeki ambao wameitwa. Frimpong ni right back asilia. Hapo una Dumfries, tayari una Julian Timber. Unamuita anaenda kucheza kama nani? Anaenda kucheza katika nafasi ipi?
Mara kadhaa amekuwa akicheza pia kama winga wakati mwingine kwenye national team.
Kama ukija sasa hapa kwenye eneo la wings, ndo hapo kuna Summerville, Noah Lang, Cody Gakpo, na hao wote wapo ahead yake yeye kwenye
Issue ya fitness labda inaweza kuwa ni sababu kubwa.
inawezekana sawa, inawezekana issue ya fitness, lakini hawa no, nazungumzia Frimpong.
Kuhusu huyo Fleming,
Inawezekana sawa, issue ya fitness.
nadhani hajakuwa tuna msimu mzuri.
Nani Frimpong?
Frimpong, yeah, majeraha pia.
Of course hajawa na msimu mzuri kwa sababu kuna wachezaji wengine huko sahihi, lakini wengine wameperform vizuri zaidi yake.
Mimi naweza
Si ndio? Yani hivyo vitu viwili vinafanya kazi kwa wakati, ni pande mbili za shilingi moja.
Kabisa.
Yeye mwenyewe Frimpong hakuwa na msimu mzuri with injuries as well, lakini katika huo wakati Kuna wenzie ambao wamekuwa vizuri.
Kutokana na majeraha. Wako fiti na wanacheza.
And I thought pia ukiangalia it's a bit curious kwa nini Fleming hajaitwa, ameitwa Weghorst. Wakati Weghorst kwanza umri ni mkubwa kuliko Fleming, amemzidi miaka 6 kwa sababu Fleming ana 27, Weghorst ana 33. Ambacho nadhani amezingatia Ronald Koeman na kinathibitishwa na kauli yake ni jinsi ambavyo Weghorst ana uzoefu na amekuwa sehemu ya hii timu ya taifa. Na kwa Fleming itakuwa ni kitu kipya, lakini Fleming anaonekana hana tu bahati kwa sababu performance yake sio tu msimu huu, yani namba zake ambazo amekuwa nazo throughout his career anastahili kuwa ameshaitwa angalau mara moja kwenye timu ya taifa. Yani amekuwa very consistent, ana misimu karibu 6 au 7 ambayo anafunga double figures lakini haitwi.
Okay. Bwana, tumalizane hapo, tumeshamaliza kuhusiana na Uholanzi na hiyo ni kwenye World Cup Special, imepewa nguvu kubwa sana na DStv na CRDB Bank. Sasa usajili sokoni ni kwa moto sana, eh? Eh?
Sasa jana usiku sajili kibao zimefanyika.
Denzel Dumfries, mtu ambaye alimsikia namtaja kama mchezaji wa Real Madrid kwenye kikosi hiki cha Uholanzi, sije kafikiri kwamba nilikuwa nakosea, la hasha. Denzel Dumfries ni mchezaji mpya wa Real Madrid. George Magunga.
Yeah.
Sio kwamba taarifa inasema kwamba endapo Perez atachaguliwa.
Imeshamalizika kamanda.
Washamalizana eh? Maana taarifa ya kwanza ilikuwa kulikuwa na condition kwamba Perez akichaguliwa kama ilivyokuwa wakati ule alivyoahidi kuhusu Luis Figo.
Taarifa ni clear kwamba Denzel Dumfries next season atakuwa mchezaji mpya wa Real Madrid. But sasa mjadala hapa ni kwamba kuna Trent Alexander-Arnold,
Ni Konate ndo endapo Perez atachaguliwa.
Endapo yeah.
Denzel Dumfries, Trent Alexander-Arnold. Mashabiki nimeona kwenye comment huko wanaulizana vipi kuhusiana na taa itakuwaje?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.